Unapokuwa umembeba Mungu, wewe umetukuka ndani ya ulimwengu wa roho. Wewe ni moto ulao, wewe ni mtu mwenye heshima kubwa katika dunia nzima. Dunia yote hii kuna heshima moja ambayo mimi naiamini, ni heshima ya kuwa na Mungu. Hii ni zaidi ya kuwa na rais, hii ni zaidi ya kukaa karibu na mawaziri, hii ni zaidi ya kuwa mwenyekiti. Kuwa na Mungu ni zaidi ya vyote. Kuna mahali pesa hazitaweza kukusaidia, kuna mahali chakula hakitakusaidia, lakini Mungu atakusaidia. Wapo watu wamewahi kuwa na hela nyingi, lakini kaugonjwa kadogo kaliwatoa. Lakini wewe unapokuwa na Mungu, upo salama sana. Ni heshima kubwa nikose vyote katika hii dunia, lakini niwe na Mungu. Nikiwa na Mungu naweza kuishi mahali popote. Nikiwa na Mungu naweza nikafanya chochote ambacho Mungu anataka. Ni heshima kubwa. Elisha ametoka kutibu maji, anapita kuelekea Betheli. Vijana wakaanza kusema paa mwenye upaa. Inaonekana alikuwa na kipaa kama mimi. Wakaanza kumletea masiala, wanamwambia paa mwenye upaa. Elisha hasira za Bwana zikawaka, akawageukia akawalaani, dubu zikatokea zikawalamba zikawala. Usicheze na mtu mwenye moto wa Bwana, usicheze na mtu aliyekataa mazoea, maana unapomgusa huyo unamgusa Mungu kabisa. Ngoja nikwambie, ipo siri, siri ya kuwa na Bwana ndio siri kuu. Sikiliza, kuna mtu anaweza akawaza tu kukuroga wewe mbele ya Bwana, anapowaza pale pale tu anaanza kukua, anajikuta matatizoni, kwa sababu unapoweza kumfanyia mtu wa Mungu kitu kibaya, Bwana anakuadhibu hapo hapo. Kataa roho ya mazoea, kataa roho ya mazoea. Unaweza ukasimama hapo ulipo, tunamalizia mtu wa mwisho. Unaweza ukasimama tu kwa miguu yako. Tunaenda kumwomba Bwana ya kwamba leo Mungu aturudishe. Tunaenda kuomba utukufu wa Bwana mahali hapa. Ibada zitakuwa moto. Kuna siku hamtaomba, mtu atakuja tu mwenye pepo litalipuka tu. Kuna siku mtakuwa katika kuabudu tu, mtu ataingia ambaye ana nguvu ambazo sio za Bwana. Mtashangaa Mungu anashughulika naye. Yupo bwana mmoja anaitwa Paulo. Nampenda sana Paulo, ijapokuwa alimuua Timotheo, ijapokuwa alimuua Stefano, yule Stefano mtu wa Mungu aliyekuwa amejaa hekima na maarifa, aliyeuawa na Paulo, na baada ya kusema kwamba nauona utukufu wa Bwana, naziona mbingu zimefunguka, basi walimuua Stefano na Paulo alishuhudia. Lakini baada ya kuokoka akawa kiumbe kingine. Paulo akawa ni mtu wa Mungu. Paulo akawa anampenda Mungu. Paulo akawa anampenda Mungu. Ukisoma Yeremia 17:14 inasema, Bwana uniponye nami nitaponyeka, tena Bwana uniokoe nami nitaokoka. Mungu anapokuponya, kumbuka kuponyeka. Mungu amekuokoa, kubali kuokoka. Paulo nampenda, akakubali kuokoka. Ukisoma ile kitabu cha Filipi anasema nimejifunza kuwa nacho na kutokuwa nacho, katika hali ya magonjwa, katika hali dhaifu na hali ambayo sipo dhaifu. Anasema katika yote bado mimi nina Mungu. Ukisoma waraka wa pili wa Timotheo 4 kuanzia sura ya kwanza, ni maneno ya Paulo anayomwelekeza Timotheo. Timotheo mtoto ambaye alizaliwa katika familia ya wokovu. Bibi yake alikuwa ameokoka, mama yake alikuwa ameokoka. Anamwambia Timotheo, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye kuja kuwahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na ufalme wake. Wewe Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Anamwambia Timotheo, maana utakuja wakati, na nadhani wakati ndio huu sasa, ambapo watakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti, masikio ya kumchunguza Bwana, masikio yenye kiburi. Anamwambia watajiepusha wasisikie maagizo ya Mungu kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Anamwambia Timotheo, bali wewe Timotheo uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa